Roho Mtakatifu namba 2, anatuongoza kwenye nini? Kwenye kweli yote. Yohana 16:13 soma. Anasemaje?
16 mstari wa 13.
Aha.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza kwenye nini?
awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote
Awatie kwenye kweli yote. Kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayofanyaje?
atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amina.
Hapa anasema atakapokuja huyo atawatia kwenye kweli yote. Nikasema hivi, Roho Mtakatifu anapokuja kwako, jambo lingine analokuja kutengenezea wewe, kazi anayofanya ni kukusababisha uwe mkweli. Mkweli. Yaani ukiamua kwa Yesu unakuwa mkweli, huna chenga chenga. Huna chenga, sababu Roho wa Mungu yuko ndani na kazi yake. Na kazi yake anakuongoza kwenye kweli yote. Yesu anauliza mara kwa mara, nani anapenda kudanganywa? Nani anapenda kudanganya? Eh? Nani anapenda kudanganya? Ndivyo ilivyo Roho wa Mungu anapoingia kwako, hapendi kuona mdanganya Mungu. Ukiona Roho wa Mungu yuko ndani lakini wewe bado muongo, kuna changamoto kubwa unayo. Haiwezekani Roho wa Mungu akae ndani yako na ukaendelea kuwa muongo. Wakati kazi ya Roho Mtakatifu ni kusababisha uwe mkweli. Kazi ya Roho Mtakatifu, hata unapokuwa peke yako, wapendwa wakuone, watu hawakuoni, uko peke yako, anachokifanya ndani yako ni kutengeneza ukweli. Najua somo kama hili utasinzia sana, kwa sababu Roho wa Mungu hataki uwe mkweli. Eti Roho wa Mungu hataki uwe mkweli, eh? Shetani hataki uwe mkweli, ndio maana unasinzia. Tutaomba tunayotaka hatupati, kwa sababu hatutaki Roho wa Mungu atutengeneze twende kwenye kweli. Leo watu wanadanganya, hata simu hizi hapa yaani zinasababisha udanganye mara nyingi tu. Ndani yako na Roho wa Mungu lakini unadanganya. Ukishindwa kusema ukweli, kusimama kwenye kweli, manake kitu kinachokuwa kazi ya Roho Mtakatifu pale imeshindikana kwako. Yuko tayari lakini wewe umemkataa akuongoze, akutie kwenye kweli yote. Huwezi ukatoka hapa ukafika kuna mahali wanahubiri wanadanganya danganya, na Roho wa Mungu atakuacha hapo. Kitu ambacho hakipendi Roho Mtakatifu ni uongo. Yaani ukipelekwa popote kama wanakudanganya, Roho wa Mungu atakasirika ndani ya moyo wako, utakosa amani, utakosa furaha, utakuwa hauna amani hapa. Nakwambia toka nje, wanadanganya hapo, maana Roho wa Mungu hajazoea uongo, amezoea kweli. Kazi ya Roho Mtakatifu anakutia kwenye kweli yote. Hawezi akakuacha udanganye. Leo tuna wadanganyaji wa Pentecost, wadanganyaji kibao kibao ndani ya kanisa. Kwa nini? Ndio maana kila siku kanisa limekosa nguvu ya Mungu, limekosa upako, limekosa uwezo wa Mungu, limekosa vipawa na kalama na moto wa Roho Mtakatifu, sababu waongo. Lakini unanisikiliza sahihi, kubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya moyo wako, akukamilishe, uwe mkweli, uwe mkweli, uwe mkweli, uwe mkweli. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutengeneza maisha yako, uwe mkweli kila mahali. Roho wa Mungu akisema ndio ndio, akisema hapana hapana, akisema tunaenda hivi tunaenda hivyo, yeye amenyoka, hana kona kona, yeye ni mkweli. Kila itwapo leo ni mkweli. Ndio hawa wana wa Mungu aliye hai wanaongoza na kweli. Roho wa Mungu anamtia mtu kwenye kweli, sio anamtia kwenye uongo. Kazi ya Roho Mtakatifu kumtia mtu kwenye kweli.